Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Mchungaji Ebia Mayala, je, unakubali na kupokea wajibu wa kuwa mchungaji kiongozi na kutimiza kwa utiifu na uaminifu na unyenyekevu, na kwamba utapokea maagizo na kuyafanya kama utakavyoelekezwa na viongozi wako kufuatana na neno la Mungu na katiba ya kanisa hili la Tanzania Assemblies of God? Kama unakubali sema ndio, nakubali na Mungu anisaidie.
Ndiyo, ninakubali na Mungu anisaidie.
Naomba upige magoti. Naomba kanisa zima tusimame. Niombe mkuu wa chuo, waangalizi mlioko hapa na kamati zenu,
Kamati za section.
waangalizi, kamati za section, karibu. Naomba utamke neno kwa ajili ya mchungaji Ebia, neno la baraka, ili Mungu aweze kumsaidia katika wajibu huu. Wajibu sio mdogo, wajibu ni mkubwa. Tunawezesha na yeye atutie nguvu. Hebu kila mmoja aende kuomba. Nyosha mkono wako ulioko huko nyuma, nyosha mkono wako. Tuombe, tuweke mikono juu yake. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, wewe ni Mungu unayeweka watu katika utumishi wako. Tunasema asante Bwana kwa ajili ya mchungaji Ebia Mayala ambaye sasa, e Bwana Mungu wa majeshi, tunamweka mkononi mwako kwa mchungaji kiongozi wa kanisa hili katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, mfunike na utukufu wako, mlinde, mtunze, mhifadhi, mponye katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu. Tesa ndani yake vile vipawa, wekeza ile hekima sana Bwana, msaidie, weke imani kwa washiriki katika jina la Yesu. Baba, mwezeshe Mungu kuwa chombo chako chenye baraka katika jina la Yesu. Mungu, kifunike na utukufu na ule upako wa Roho Mtakatifu kiwe juu yake Bwana, naposimama mbele za watu wako Kristo Yesu wa Nazareti, kila neno likatoke na nguvu za kuokoa na kuponya katika jina la Yesu. Asante Bwana Mungu wa majeshi, maombi yetu e Bwana, tunakuweka katika utukufu wako, tunakuinua, tunakuabudu na kukuheshimu katika jina la Yesu. Asante Mungu wa rehema. Asante Bwana. Mpendwa Mchungaji Ebia Mayala, na kubariki na kusimika rasmi kwa wajibu huu na kuthibitisha wewe kuwa sasa ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Kibamba Christian Center, na kutia moyo ufanye kazi kwa moyo na kwa bidii, bila hofu, kwa uaminifu, bila kuleta chuki wala upendeleo, kama inavyompasa mchungaji mwaminifu wa kundi la Kristo. Sasa ninakusimika katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu. Amen.
Naomba uangalie huku. Tanisamehe utu uzima, nimesahau Biblia ofisini, lakini hili ni tukio muhimu, ni lazima nilifanye kama jinsi ambavyo katiba yetu inavyotaka. Biblia yako rasmi utapewa siku nyingine, lakini hii nakupa Biblia mfano. Mungu akusaidie. Pokea Biblia hii ambayo neno la Mungu, fanya bidii kusoma, kufundisha na kuonya. Uyatafakari yaliyomo katika Biblia hii, ujitahidi sana katika hayo, ili mazao yako yawe dhahiri kwa watu wote. Ujiangalie sana nafsi yako, uangalie mafundisho yako, ukae katika hayo na kufanya bidii, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale unaowaongoza na wanaokusikiliza. Amen. Basi ni heshima yangu sasa nimpe Kilongalonga, anaweza kuwa na maneno mawili matatu kama mchungaji kiongozi wa kanisa la Kanisa.
Haleluya. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Nasikia kutekewa. Sikuwahi kuwaza. Lakini rasmi nimshukuru mume wangu Mchungaji Moses Mayala. Siku wakati wa huduma yake sikuishi naye kama mume tu, niliishi naye kama mchungaji wangu, nikajifunza mengi chini yake. Lakini nimshukuru mwangalizi wangu wa wakati huu, Dominic Kihampa pamoja na mke wake na kamati nzima. Nimshukuru askofu wa jimbo pia wakati ule Magnus Mwiche. Nimshukuru askofu mwingine ambaye tulikuwa kwake jimbo la Mashariki, Mchungaji Masawe. Nishukuru viongozi wangu wa section nyingine ambayo niko Kibamba Kati, mwangalizi wangu Amon Nyimbi pamoja na kamati yake. Nishukuru pia uongozi wa wanawake. Mungu alinisaidia pamoja na kupita katika changamoto, nikatumikia huduma mbalimbali ndani ya kanisa la section kama mtunza hazina wa section ya Kibamba, lakini kama makamu mwenyekiti wa section ya Kibamba Kusini chini ya mkurugenzi Aika Kimami na watumishi wengine ambao nilifanya kazi pamoja nao. Lakini niwashukuru wazee wangu wa kanisa, mashemasi, viongozi wa idara na washirika mmoja mmoja. Katika vipindi vyote hivi, ni miaka 8 sasa, nimekuwa nikipita katika changamoto ya kuuguza. Lakini nishukuru pia ofisi ya askofu mkuu kwa jinsi ambavyo walishirikiana nami kipindi chote cha mapito bila kuniacha. Niwashukuru viongozi wote wote ambao nimetangulia kuwataja kwa jinsi ambavyo walikuwa bega kwa bega na mimi, lakini washirika wa mahali hapa, hakika sikuona mtu ambaye alikimbia wakati huo. Wajaribu zito ambalo lilikuwa ni gumu, hakuna aliyetarajia kwamba tutatoka Muhimbili mchungaji akiwa mzima. Bado walishikamana na familia yetu, marafiki kutoka makanisa mbalimbali, lakini majirani pia. Niwashukuru kwa namna ambavyo walitutia moyo na mpaka sasa. Na sasa nimshukuru askofu wangu Uswege Mwakisyala wa jimbo la Pwani Magharibi kwa jinsi ambavyo pia amekuwa bega kwa bega na mimi. Kama utajali, naomba piga makofi mengi. Nimejifunza vitu vingi kwao, na katika wakati huu nimejifunza, Mungu alinifundisha jambo kwamba usinyamaze ukakaa.